Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. Sasa kuna bidada aliyeamua kufanya biashara ya juice, na mazingira ya uandaji wa juice zake ni kitu ambacho kimezua gumzo sana mitandaoni. So kupitia TikTok account yake, huyo bidada aliweza kuonyesha jinsi gani anavyokuwa akiandaa juisi zake, ambapo kiukweli jamani, watu wengi hawajapendezwa na uandaaji wa hizo juisi zake. Yaani kusema ukweli, hata wewe ukiangalia hutotamani tena kunywa juisi zile za mtaani, na ambapo tunajua zile juisi za mtaani zinakuwaga tamu sana jamani. Sasa huyu bidada huwa anaandaa juisi zake kwa kuosha miguu yake kwenye beseni la juisi, kisha anamimina hiyo juisi kwenye chupa kwa ajili ya kuuza, na ni kitu kilichowachefua watu wengi sana na kuwakera, na watu wengi sana walijitokeza kuliongelea hilo swala ili aweze kupigwa marufuku, cause kiukweli anaharibu biashara za watu. Kwa sasa watu wanadhani kumbe juisi zinaandaliwaga hivi, ni uchafu kwa kweli. Sasa kuna update nyingine tena kuhusu huyu bidada anauza juice siku ya leo. So ni kitu ambacho kimetrend tena sana mtandaoni, kwa hiyo inabidi niliongelee. Sasa imagine leo tena kuna video nyingine imesambaa ikiwa inamuonesha huyo bidada akiendelea kukoroga juice hiyo ambayo anaiuza kama kawaida, kitu ambacho kimewafanya watu washangae, watu wengi sana. Sasa watu wameshangaa kwamba okay, mwanzo watu walikuongelea kukerwa na unavyoandaa juisi zako na bado unaendelea kama hujasikia chochote. Sasa watu walikuwa wanajiuliza kwamba huyu bidada hajachukuliwa hatua yoyote kiserikali kwa kile anachokifanya, au labda huyu bidada anaona kwamba ni sahihi na kwamba ameamua kurudia tena, cause this time around ameweka matunda ya passion, kaeka tena mabarafu kwenye beseni hiyo hiyo, na baadaye tena humo humo kaeka miguu yake akiwa anaosha hiyo miguu yake na ndimu, alafu akachukua tena chupa akamimina ile ile juisi iliyokuwa kwenye beseni kwenye chupa, alafu baadaye kuiuza. Just imagine, kitu ambacho kimewakera watu bado. So watu wanajiuliza, je, huyu dada jamani hachukuliwi hatua yoyote? So nenda kusoma baadhi ya comments ya wananchi wanachosema kuhusu huyu bidada. So naenda kusoma comments kutoka TikTok, japo hii swala limesambaa TikTok na Instagram. So kutoka TikTok comment ndo hizi. Mmoja anasema akamatwe, huo ni kuharibiana biashara, watu wanatafuta riziki zao, wewe unafanya madudu hapo. Mwingine, mbona anaweka mguu, ndo utengenezaji gani? Ui. Mwingine alalamika huyo. Mwingine, hapana, kunywa mwenyewe na wanao pia, Wizara ya Afya fanyeni kazi. Mwingine, huyu dada ana roho mbaya sana, mchunguzeni vizuri, huenda hana akili vizuri. Haya, mwingine, bora huyo, watu stili wanabeba maembe yaliyooza ndo wanatengeneza juice, anunue embe zuri ana kichaa, ni wote wachafu bwana. Kwamba kuna watu wengine ambao wanatengeneza hizi juice huwa wanatumia maembe yaliyooza, kwamba wote ni wachafu still at the end of the day. Jamani, tuweni makini sana na hizi juice za mtaani. Mwingine, sikia hatari hiyo, anatukana huyo. Mwingine, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu tusaidie, tunavotia tumboni ni vingi. Mungu atusaidie kwa kweli. Mwingine, huyu atakuwa amelipwa kuharibu biashara za watu, na pia akili yake haiko sawa, na pia mimi ningeomba kamatwe huyu, awajibishwe, anaharibu maisha ya watu. Mwingine, kinachoniuma nimefika mahali nikaagiza juice kama hii, nilivyo play hii video yule aliyeniuzia akaangalia pembeni afu akafunika miguu haraka. Haya, mwingine, mguu wake umethibitishwa na TBS. Okay. Mwingine, huyu anaona sifa huyu, akichukuliwa hatua sifa zitamuisha. Maana huyo dada anaongea kwa sifa. Ukisikiliza hiyo video ambayo inasambaa kwa TikTok na Instagram, anaongea kwa sifa sana kwamba oh, nimeanzisha biashara yangu ya juice, biashara yangu inauza sana, hata mkiwa na masherehe huko sijui nini, leteni 200,000 nitengenezee juice, msinywe soda huko. Haya. Mwingine, hatunywi tena juisi za mitaani, kumbe mambo ya kichafu hygienic hakuna. Mwingine ametuonyesha ni jinsi gani michakato ya juice inafanyika, ugomvi wa nini sasa? Mwingine, Wizara ya Afya waache kukimbizana kwenye maofisi yenye AC wakiona maji yapo kwenye chupa.
Yako chini unapigwa fine hundreds of mine money, hili hawalioni eh? Mwingine, watu waafa, mnatakia huyu akamatwe, huyu anatakiwa akamatwe. Mwingine, huna adabu, chakula anachanganya na miguu. Mwingine anawaharibia wauza juisi. Anyways, comments ni nyingi sana, ni kitu ambacho kinasikitisha na kusema ukweli, huyu bidada anajenga sifa mbaya kwa watu ambao wanauza juice zile za mitaani especially. Sasa watu wanaonekana kumbe uandaji wao wa juice unakuaga yani katika mazingira mabaya. Anyways, for more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.